Na mambo namna gani? Kipindi ni Zilizala Viwanjani, show nambari 1 Afrika Mashariki na Kati ya michezo pamoja na uchambuzi. Studio kule Nairobi yuko Ali Hassan Kauleni na Hassan Jumana. Hapa tunateleza katika vitongoji na vichochoro vote kwa ajili ya kukupakulia taarifa za michezo. Tuko Embu, siku ya pili ya mashindano haya Wasco kampuni za maji, na hapa ni timu ya mchezo wa soka ya Embu, waandalizi wenyeji. Nipo naye mwenyekiti wa benchi la ufundi Dickson Kihara, atatuambia kuhusiana na ushindi wa leo. Walimchapa Kiambu mabao 2-1, na hawa vijana kwa kweli walipiga ngoma moja ya kuvutia tamu kwa kweli. Bwana mwenyekiti, hebu niambie kwanza kuhusiana na mlivyotawala mashindano kwa siku hii ya kwanza. Tunaambia mmefanya vizuri katika mchezo huu wa kandanda.
Asante sana. Kwa majina ni Dickson Njiro. Kitu ningesema kwamba leo vile wahenga walisema mcheza kwao hutunzwa. Leo tulikuwa na mechi ya kwanza dhidi ya Wasco ama Embu wakicheza na timu ya Kiambu, na ama kwa hakika tumeweza kushinda kwa mabao 2-0 na tumeweza kudhibiti mchezo kwa sababu vijana wetu walikuwa wamefanya mazoezi ya kutosha. Tukadhibiti kiungo cha kati na pia defense yetu ilikuwa sawa. Kile tu hatukufanya mzuri ni mashambulizi ndiye kuendelea mzuri, ndiposa tukafunga mbao mbili. Ingekuwa sawa tungekuwa zaidi ya mabao hayo, lakini at least timu game yetu ilikuwa sawa, tumeweza kushinda hizo mabao mbili. Kwa hiyo
Mechi ile ya Kisumu na Nairobi Water umetazama leo ukaona vijana wa Sonko walivyo wazuri?
nimetazama. Ama kwa hakika tumeona kwamba timu ya Nairobi ni timu imara kabisa. Tunajua kwamba niko na uzoefu, imekuwa kwa hii mashindano, imekuwa ikishinda hii mashindano kila mwaka, kila mwaka ikirudiwa ndio inashinda. Kwa hivyo tumeweza kuona mchezo wao, na kama tunaweza kupatana na wao tutajitahidi, kwa sababu tunajua mchezo ni duara, tunaweza cheza na tunaweza shinda. Kwa hivyo tumeona kwa mchezo mzuri, lakini vijana wetu wamefanya mazoezi, wako na mwalimu mzuri anaweza kusoma game vile iko na ipandilishe. Kwa hivyo Nairobi tukipatana nao najua tuwapatia kibarua pia.
Ukimalizia tu, hadi hivi sasa mashindano yameanza, maandalizi, wewe ukiwa mwenyekiti wa benchi la ufundi, mambo yako vipi? Yamenyoka?
Aya, kama vile umesikia mtangazaji akisema kwamba mimi pia ni mwenyekiti wa kamati ya andalizi ya mashindano haya 2019 hapa Embu, na kama vile tulikuwa tumepanga mambo imeenda sambamba kwa sababu mambo ilianza asubuhi mzuri kabisa, na pia kesho tumejitayarisha siku sasa ya ufunguzi ambayo mgeni wetu wa heshima, waziri wetu Matiang'i ndiye atakuja kufungua. Kwa hivyo matayarisho yote iko kabamba, michezo yote imeendelea vile tu tulikuwa tumepanga. Kwa hivyo kulingana na mimi mambo imeenda sambamba.
Hongera, hongera, hongera.
Asante sana.
Haya, nani alifunga bao chapchapu wale? Ama baba, kesho mnacheza na nani?
Kesho tunacheza na Ministry Nairobi Water, Curtain Raiser, alafu Kewi. Yeah, na tuko tayari kabisa. Yeah.
Kwa hivyo Nairobi wote mko nao kesho.
Tuko na Nairobi.
Mechi itakuwaje?
Mechi itakuwa sawa na naona tukiwa chapa kama 3-0 Nairobi Water.
Unasemaje kuhusiana mtabeba, mtachukua taji mkiwa hapa nyumbani?
Tukiwa nyumbani kama sisi host, tuko sure tutaenda na kikombe. Kama sisi ni wa host na tutahakikisha tumebeba hiyo kikombe. Mara.
Sawa, asanteni sana, nitawatazama kesho. Na kuna timu nyingine chapchapu wafike. Tukimalizia, kuna timu ile ya Nyeri. Hii ni timu ya Nyeri ya mchezo wa volleyball, imefanya vizuri leo, imeandikisha matokeo mazuri, wameshinda mechi mbili. Tutakuwa tunazungumza naye kabla kurejea kwa kina Hassan. Nipo na team manager.
Ni Managing Director, Nyeri Water and Sewerage Company. Yes.
Na tueleze mchezo wa volleyball, mmetawala, mmeshinda mechi mbili. Mtakuwa mpinzani mkubwa ni Nairobi Water. Zungumzia hili, mmejipanga vipi?
Tumejipanga sawa sawa, tuko tayari kukutana na Nairobi Water kwa sababu mwaka huu lazima tushinde. Tumekuja tukiwa na nguvu nyingi sana, tumejitayarisha ya kutosha na tuko tayari kukaribiana.
Wakumbushe tena jina lako.
Jina langu ni Peter Geshaga, mimi ndiye mkurugenzi mkuu Nyeri Water and Sanitation Company.
Safi sana. Naja kwake tena bwana huyu kamanda kabisa, mwenyekiti huyu. Tueleze majina yako na namna ambavyo mmehisi kutokana na matokeo ya leo.
Kwa majina naitwa Patrick Karinga Munuhe. Mimi ndiye mwenyekiti wa board, na vile tumejiandaa tunaona sisi hawa hii timu yetu ya volleyball ndio itashinda, kwa maana vile wameanzia na nguvu ya kutosha kabisa, na for that reason we are saying there is no way, there are no two ways, hii kitu tutapata.
Mwisho kabisa nikirejea studio, tunazungumza na bingwa hapa. Zungumza machache kuhusiana na timu yenu na mechi ya kesho dhidi ya Nairobi.
Okay, asanti. Jina langu ni David Dumo, Head of Corporate Services, tukisherehekea kwa sababu ya timu yetu vile wamejiandaa, wako steady kabisa, wanting to prove that volleyball is made in Nyeri. Yeah, tukiongozwa na kila la heri kwa timu yetu.
Wameshazungumza na tutasubiri kutazama, maanake wanasema unapotazama ndo unaamini, unaposikia unasahau. Kutoka hapa kaunti ya Embu kwa siku hii ya leo, mimi sina la ziada, na rudi moja kwa moja studio kwake Hassan Juma na Ali Hassan Kauleni. Mimi kwa sasa hivi natafuta mahali nipumzike kwa ajili ya maandalizi ya hapo kesho. Kipindi Zilizala Viwanjani, piga mstari chini yake. Hassan, upo?
We, hapo sasa nisipokuwepo nitakuwa wapi? Naam, ni mwanahabari mwenzangu huyo Ahmed Bahaj ambaye amepiga mstari akiwa kaunti ya Embu katika mashindano yale ya mashirika makampuni zile za maji. Somo, una la kuongeza pengine ama utakufuta huo mstari?
Wewe nafikiri utamtumia Rafa aje na gunia la mchele toka Embu bwana.
Nimtumia
Si amesema mwenyewe ubwabwa eh? Twausubiri. Naam, bila shaka.
Tausubiri kwa hamu na hamu, mausio. Naam, taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari papa hapa Nairobi haswa ni kwamba shirikisho la kandanda humo nchini FKF hii leo limemzindua aliyekuwa kocha wa Mathare United Francis Kimanzi kama kocha mpya wa timu ya taifa Harambee Stars kwa mkataba wa miaka miwili. Kimanzi ambaye alikuwa naibu wa Sebastian Migne amesema kwamba lengo lake ni kuhakikisha Kenya inafuzu kombe la Afrika mwaka 2021 na pia kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Hii ni mara ya tatu kwa Kimanzi kuongoza timu hiyo ya taifa Harambee Stars.
And today, ladies and gentlemen, I bring you Francis Kimanzi will be our head coach for the national team. He will oversee the national team for the next 2 years until August of 2021. This is for AFCON qualifiers, CECAFA, any competition that arises for the national team, and World Cup qualifiers that will start just before we go to the AFCON 2021 in Cameroon. We have taken our time so that we do not have situations like we've had before, where you have one coach leaving and starting a fight immediately, and the other coach coming in, sitting in this place where there's a fight. But I can tell you, in your question, in terms of support, Francis is going to have total support from us. And that is why immediately we appointed him. We have two friendlies lined up for him.
First target is to make sure at least we have a stronger foundation in the team that I've just left the AFCON. We did a great job there. And I think, for me, working with that setup only gives me a challenge that a repeat of what we did a few months ago should be our ultimate goal. So we want to see if we can make a repeat of that. So a continuation of where we left could be very, very positive. Plus any other target, a bigger target than that. Because if we hit the AFCON, I'm sure we will be also closer to hitting the other race. So we have two targets. We also have the local CECAFA Cup that we also want to use it as a base to give more players also exposure and the depth that we need. But honestly, I said in the beginning that we are lucky because there is a foundation that we set with Sebastian. And that doesn't mean that we are walking in a shell. It's something we can build if we are only clever enough to make that foundation stronger. That can even make the team better. But when it comes to the players, I don't think there's any player who has come of age as we talk now, because those players are still professional and active in their clubs. They have something to show us if they keep on working harder in their clubs. I don't think we have drawn a line in our selection yet, but we will get the best, who is also offering the best for his club.
Naam, Somo, wakati wote nani alipokuwa anazinduliwa huyo Francis Kimanzi kunshika tama, umesikia kauli ya Rais Nick Mwendwa, umesikia kauli ya kocha Francis Kimanzi na amezinduliwa na naibu wake Zedekiah Zico Otieno, kocha KCB nafikiri kazi ya kusema.
Naam, yupo KCB.
Naam, wasemaje hizo kauli ukisikia? Na huyo alikuwa naibu wa Sebastian Migne, kwa hivyo
Nafikiri anajua. Alikuwa naibu wa Sebastian Migne, anaelewa, ingawa mimi na wewe tunafahamu wakati wa AFCON maandalizi yote Migne hakuwa anamthamini sana Kimanzi.
Kimanzi, naam.
Ungekuwa unaona hata lile bench, Kimanzi anakaa Kariakoo, Migne unamuona hapa Dandora na wasaidizi wake wale wazungu.
Minya naka wale wazungu, naam.
Kimanzi alikuwa amtumii sana, lakini nitasema hivi, wajua Kimanzi ana mashabiki haswa wa mpira na mitandao kwa ujumla.
Naam.
Tangu ametoka Mathare alipojiuzulu, tulijua kuna kitu kinapikwa na amegawa jamii.
Naam. Dalili za mvua.
Manake Wakenya wenyewe walisema tunataka sasa mzawa aiongoze timu kama ambavyo tumeona mataifa mengi, na kuna wale wanasema Kimanzi ushapata Aliou Cisse akifikisha nao fainali, lakini unajiuliza, je, hapa nyumbani Kimanzi ndio mkufunzi bora pekee ambaye anaweza akafanya hii kazi?
Naam. Naam. Algeria, Senegal, naam. Kuna kocha yote, naam.
Wamegawika. Wanasemaje? Ulianza kwa Kiingereza, pia mimi nitakwambia wanasemaje kwamba ule utamu wa msosi, the taste is in the pudding, of the food.
The pudding. Ehe.
Tunamsubiri zile mechi zitazungumza.
Naam.
Wewe unakumbuka wakati Kenya imetamba kufikia nafasi ya 68 bora zaidi katika viwango vya FIFA alikuwa nani?
Naam. Naam.
Kimanzi.
Kimanzi.
Kama ulivyosema, hii ni mara yake ya tatu amekuwepo, anawajua. Shida itakuwa ni wapi? Unawajua Kenya. Na hata Kimanzi amegusia uteuzi wa wachezaji. Atamchagua mchezaji anasikia, huyu ni wa Mathare, huyu ni wa K-Sharks, huyu amekuja hata Migne bado uteuzi ulikuwa ni huyu ni wa Sharks.
Una Mathare.
Hapo ndio kuna shida. Lakini tusubiri AFCON 2021 Cameroon tunaweza tukafuzu.
Naam.
Lakini hapo kwa kombe la dunia kwa sasa jinsi hali ilivyo, acha nisamee.
Tupunguze, tutulie, au sio? Naam, mwelekezo wangu nichukue taarifa moja kabla tuna mapumziko ya cricket. Timu 9 zitashiriki makala ya tatu ya Hey One Star Field Youth Cricket ambayo yataandaliwa katika uwanja wa Nairobi Gymkhana. Akiongea kwenye uzinduzi wa makala ya leo, mkurugenzi mkuu wa Starfield Sports VD alisema kwamba mashindano hayo ya chipukizi ni mojawapo ya njia za kukuza mchezo huo nchini.
It's where we hope to get the next athletes to represent our country and the nation. This year it's a very good event. We have 9 teams, all 9 are very strong teams. So it is an exciting part of the event. Overall, I think under 19 is a part we take very seriously, and we try to replicate the international game as much as possible, just with the main aim of creating a pressure environment where these kids can perform at a level where they're expected to perform in the future. One of the main things that attracts new players is role models that they have to look at. So with this event, a lot of the young kids watching them will have something to look at, something to aspire towards, and they'll push towards that and hopefully get more kids active. Currently, our 16 to 19-year-old cricketers would normally play in the league, which is a bit of a step too high. So they'll end up being substitutes in a league team rather than having their own platform where they can showcase their own talents. So I think with the Under-19 League, what we're doing is we're creating a level where they can perform and they can dominate at their own level rather than being a substitute in a higher level.
I hope and I'm sure that they'll be able to take Kenyan cricket further, further, and I'll be able to see Kenyan cricket as a very prominent force in international cricket within a short span of time.
There's a lot of potential, there is a lot of talent available locally, and we would like to see the Kenya again in the ICC. So that should be the aim, and I believe this Karan, Veer and Harsh and whole management is working towards that.
Naam, ni Silas anasema we keep on recycling same mistakes. He has been there before and we all have seen what he did. Harambee Stars don't, I can't make it when the management itself is resistant to change. Endeleeni kutuma jumbe zenu, tutapitia arafa zenu katika makala haya Zilizala Viwanjani na kuacha na kauli ya siku, lakini nikirejea itakuwa ni S Jack, Paul Pogba. Usicheze mbali.